Salama kabisa.
Ulikuwa umezima simu?
Ah, si kusema ni network, nilikuwa nimeenda huko chini.
Sasa nani, Sharon anataka kurudi nyumbani.
Eh?
Sharon anataka kurudi nyumbani.
Eh, Bado.
Anataka kurudi, yuko hapa kwa line. Sharon,
Ya,
ongea na mzee.
Hello.
Eh,
Mambo?
Mambo.
Poa.
Eh, niambie.
Mimi nakupigia simu kwa redio Jambo, nataka nikuje.
Sasa si nilikuwa nimekuambia huku jana.
Sasa nimejaribu kukupigia simu siku.
Sasa si nilikupigia jana simu hukuchukua. Mbona?
Kwa sababu time inaenda, mwambie vile unataka Sharon tafadhali.
Mimi nataka kurudi.
Sasa mbona si nilikutumia pikipiki jana, ulifanyaje na huyo mtu si alisema mliongea na yeye ati ukaambia uko na wageni?
Ya?
Si uliambia huyo mtu wa pikipiki ati ulikuwa na wageni?
Sikumwambia hivyo.
Eh.
Kwa hivyo Abraham, Sharon ulimtumia pikipiki akaambia huyo jamaa wa bodati yako na wageni.
Unakuta leo. Eh, huyo jamaa ya boda aliniambia, alisema hivyo, sasa sijui, alafu nikapigia yeye simu alisijui hakuchukua simu.
Kwa hivyo Sharon, wewe unatusumbua hapa na kumbe ulitumiwa mpaka boda.
Hakukuja.
Hakukuja namna gani? Na mwambie tu Kipkemboi ni hivi na hivi na hivi tafadhali.
My dear Kipkemboi, mimi bado nakupenda.
Hata mimi bado nakupenda my dear. Sasa uanze ubaki peke yako saa hii basi, alafu unipigie simu nikumalizie, sawa? Sawa.
Eh, bas.
Sawa.
Bas. Na Kipkemboi, unajua umevunja rekodi ya patanisho ya Wakale kwa sababu wewe ndio Mkale wa kwanza kusema na kupenda bila kusitasita.
Yes.
Umevunja rekodi. Kwa hivyo nakupongeza sana, pongezi sana Kipkemboi, pongezi sana ndugu yangu eh.
Sawa bwana Gidinaghost.
Kuna mwingine nilimuuliza hapa, hebu ambia mke wako I love you, ali kama saa 3 mpaka patanisho ikaisha kabla aseme na kupenda.
Eh.